Ya, jina langu ni Kelvin Shaban Heri, ni manager wa Fountain Gate Sports Academy Tanzania. Leo tumekuja kuwajulisha Watanzania hususan vijana pamoja na wazazi wa vijana hao kwamba rasmi sasa tunaenda kuanza semista ya pili ya programu yetu ya vijana ambayo awali ilikuwa inatambulika kama mafunzo program. Lakini sasa programu hii imekuja na maboresho yake ya kina, ambapo sisi tunaweza kusema sasa rasmi kwamba sisi ndio akademi ya kwanza kuwa na mwongozo wake rasmi kabisa wa kuendesha programu za vijana. Kwa hivyo tunapoenda kuianza semista hii ya pili, tunaenda kuanza kwa programu ambayo imewekwa katika mwongozo rasmi, mwongozo wa kuiongoza programu hiyo. Ndani ya programu hiyo tunategemea vijana wetu hawa waweze kujifunza mafunzo ya mchezo wa soka kwa vitendo, lakini pia kwa nadharia. Lakini sambamba na hiyo pia tunategemea kuwapatia elimu ya saikolojia ambayo itaweza kuwajenga wao kiuchezaji. Na zaidi ya yote pia tunaenda kuwapa elimu ya mawasiliano kwa maana ya communication skills. Na mwisho kabisa basi huyu kijana ataenda kupata elimu ya ujasiriamali ambayo inaweza ikamsaidia katika shughuli zake mbalimbali, tukifahamu fika kwamba kuna maisha baada ya mpira. Lakini pia pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za soka, ni vyema kijana akajishughulisha na shughuli nyinginezo. Kwa hiyo sisi tunatumia hii kama nafasi ya kumpatia ujuzi, na yote hayo yanapatikana katika program yetu hii ambayo sasa rasmi itaenda kuitwa YETS program. YETS kwa maana ya Youth Empowerment Through Soccer. Kwa hivyo pia hapo baadaye tutaenda kufanya uzinduzi rasmi wa programu yetu hiyo kwa maana ya muongozo wake. Sasa muongozo huu tutauzindua na tunategemea kualika viongozi wakubwa wenye mamlaka hayo ya michezo hii ya soka ili waweze kufika kuona ni kitu gani ambacho sisi kama Fountain Gate Academy tumeandaa na ambayo tumeenda kujipanga kwa ajili ya kuvipatia kwa vijana. Kwa hivyo niwakaribishe sana ndugu wazazi, walezi, lakini pia vijana ambao wana ndoto kubwa za mchezo wa soka katika vituo vyetu vyote kwa maana ya Fountain Gate Sports Academy Dodoma, lakini Fountain Gate Sports Academy Morogoro na Fountain Gate Sports Academy Dar es Salaam. Huko kote tunapokea vijana, wakati Dodoma na Morogoro tunawapokea kwa maana ya bweni pamoja na kutwa, lakini Dar es Salaam tunapokea kutwa tu. Kwa hivyo nawakaribisha sana vijana wote, lakini wazazi pamoja na walezi kuweza kufika katika programu hii ambayo inaenda kuwa ni programu mwendelezo, maana tulianza Januari lakini sasa tunaingia katika semista ya pili. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana. Kwa mawasiliano basi wanaweza kupiga nambari 0716 91 23 11, 0716 91 23 11. Asanteni sana. Kwamba masomo yote tumeyaweka katika utaratibu maalum. Kwa tunategemea kwamba kupitia hii tunaweza sasa kuisambaza kwa wengine kwa mfumo maalum baada ya kuifanyia uzinduzi wake. Kwa sababu tunataka kufanya uzinduzi, na ni uzinduzi ambao kama nilivyosema kwamba tutaalika viongozi mbalimbali wenye mamlaka katika masuala ya soka ili waweze kuona ni kitu gani ambacho sisi tumekiandaa, kwa maana ya kuona namna gani tunaenda kujenga kwenye maendeleo hayo ya soka. Kwa ndani yake kwenye huu mtaala tumeweka masomo matano. Katika masomo hayo matano kuna somo la mpira wa miguu kama mpira wa miguu darasani, lakini pia kwa vitendo uwanjani. Lakini kuna guidance and counseling. Hapo maana tumegusa zaidi issue za psychology. Na zaidi ya yote tumeenda communication skills kwa ajili ya kumwezesha kimawasiliano mchezaji, na pia tunawapa football history waweze kufahamu mengi kuhusiana na historia ya mchezo wa mpira wa miguu kuanzia duniani, Afrika, lakini na Tanzania. Na mwisho kabisa basi anapatiwa elimu ya ujasiriamali ili kwa ajili ya kumsaidia pamoja na mpira basi aweze kuenenda na ishu nyingine ambazo zinaweza zikamsaidia kwenye maisha yake. Kwenye suala la vifaa kwanza nijibie hapo. Taasisi zetu zimekuwa niseme tuko vizuri kwenye suala la vifaa vya kufundishia vya aina yote, kwa maana vifaa vya kisasa katika branch zetu zote.
Na hapo uliposema kuhusiana na walimu, pia tuna walimu ambao wamebobea humu na ni walimu ambao ni wataalamu ambao wamequalify kabisa kwa maana ya kupata kozi zote za mchezo wa mpira wa miguu, na wa mwishoni mwishoni kupata kozi za daraja la juu, basi wapo wanaendelea na kozi pale Morogoro ya diplomasi. Kwa hiyo kwenye swala la walimu tuko vizuri, lakini pia tunao walimu kwa ajili ya communication skills na pia tunaye mwalimu kwa ajili ya ujasiriamali, ambao wote hawa maana yake wame qualify na wako vizuri kwa ajili ya kuwafundisha vijana hawa. Kwenye swala football history, pamoja na walimu wetu wale ambao ni wataalamu wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia tunafikiri kuwatumia wachezaji mbalimbali ambao wa zamani, kwamba wale ambao wamekwisha staafu pengine walipata mafanikio fulani, lakini pia kuna ambao hawakupata mafanikio na wenyewe wanaweza kuwa reference nzuri kwa wachezaji kuona namna gani wanaweza kuenenda ili wasiweze kutumbukia katika huko ambapo wenzao pengine walipita.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.